Subhanallah. Kwa kafiri ni kule kutamka kwamba mimi si Muislamu. Hata usitamke ndugu yangu, umeshakufuru. Waman yarji minkum an dini, yote atakayeacha dini yake katika nyinyi, wayamuti wa huwa ala al-kufri billahi, akafa aliyekuwa ni mkufuru Mwenyezi Mungu mtukufu, faqad batala amaluhu as-salih, matendo yake yote, faqad batala amaluhu as-salih, matendo yake yote batilika, alikuwa mema aliyafanya. Wa maaluhu fil akhirati wa dukhulu nari wa mulazamatuha abada, na mafikio yake huko akhira ni kuingia katika moto wa Jahannam na kukaa milele katika moto wa Jahannam. Subhanallah. Kauli hiyo tukufu ya Allah kwetu sisi. Kafiri ataendelea kufanya ukafiri wake, akisha kama wewe unaacha imani yako, kazi kwako wewe sasa. Waweza kuona labda mie kuwa kafiri ni kule kutamka kwamba mimi si Muislamu. Hata usitamke ndugu yangu, ile kukulingania ukaishi katika matendo yake ya ukafiri, umeshakufuru. Wewe ukienda kupiga ngoma ya kibuki kama hiyo, ushirikisha, ushakufuru. Ukienda mzimuni, umeshakufuru. Ukienda kwa mganga na mtaalamu katika mila zao za kikafiri, kulingania, kuangalia, kupunga, umeshakufuru. Usitarajie mpaka niseme mimi simtaki Mungu, ushakutoa kwenye imani, wewe si Muislamu tena. Matendo yako yote ya kheri ushayaporomosha ndugu yangu. Na haya ndio yanayofanyika kwa kasi kubwa sana. Visiwani hapa tumeritadishwa, tunajihisi ndio, lakini sisi sio mbele ya Allah kwa kufuru kubwa tunaifanya. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala kabla hatujafa. Tuna rasilimali ya uhai, tujirekebishe mapema sana. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah anatuambia sasa, nani ndiyo nani walioko katika rehema ya Allah, nani wenye mafanikio ni nani? Ni hawa walio kinyume na hao, hawakubali kushawishiwa na makafiri, iwe kwa upanga, kwa vitisho vya maneno, au kwa fedha, au kwa vyeo. Hawako tayari dini ya Allah kuiacha kwa masuala hayo hata mara moja. Nani hao? Innal ladhina amanu, wale walioamini, walladhina hajaru, na wale ambao wamehama, wameacha makazi yao, wakaacha maovu yote, wakaenda kwenye kheri, wajahadu, na wakapambana bwana, fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Aya inatuonyesha wazi, mara nyingi ukitaka kumlingania mwenzio hasa na kazi ya dawa ifanye kazi, kwanza wewe uamini, acha ushirikina, acha ushirikina, mwamini Mola mtukufu, yakimbie maovu, kazi ya dawa itakuwa nzuri, utafanikiwa. Ndio walladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi, wakapambana katika njia ya Allah, mapambano ya wao na nafsi zao zisimwasi Mola mtukufu, mapambano ya wao na wale ambao si Waislamu, kuwalingania waje kwa Allah tabaraka wa taala. Wanapowazuia wao wanapambana, hawakubali kuzuilika, wanaendelea na kazi yao kubwa ya dawa. Wanapowaudhi hawaachi kheri, wataendelea kufanya kheri hata kama wanaudhiwa, wanakerwa, wanateswa, hawaachi. Kina Bilal ibn Rabah wanateswa katika ardhi yenye mchanga wa moto, anawekwa akiwa uchi, anawekewa sakhara, jiwe la moto, anaambia rudi, ritadi, kufuru, ambia hapana, ahad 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 ahad. Ukoo wa Ammar bin Yasir wote wanateswa mpaka wanakufa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu, walioamini, walladhina hajaru, wakaya Hama kabisa maovu, wakahama kacha makazi yao kwa sababu ya maovu yaliyokuwepo, wakaenda katika maeneo mazuri kwa ajili ya Mola mtukufu. Wajahadu, wakapambana kabisa fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wanaotaraji rehema ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu ghafuru rahim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi sana kusamehe na ni mpole sana. Innal ladhina amanu billahi wa rasulihi, wale walimwamini Allah na mtume wake. Walladhina taraku awtanahum muhajirina ila Allahi wa rasulihi, na wale walioacha miji yao wakihama miji yao kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waqatalu, wakapambana, litakuna kalimatullahi al-ulya, ili neno la Allah liwe juu zaidi. Ulaika tumauna fi rahmatillahi wa maghfiratihi, hao ndio wanaotumaini rehema ya Allah na msamaha wake. Wallahu ghafurun lidhunubi ibadihi, Allah ni mwingi wa kusamehe dhambi za waja wake. Rahimun bihim, na ni mwenye huruma sana kwa wao Allah.